Alipohama Bwana Mtume Muhammad kwa kisa cha hijra ambacho kinajulikana katika Uislamu, alipoingia katika mji wa Madina, na ndani ya mji wa Madina kulikuwa na Mayahudi matumbo matatu yametangulia kuishi pale, kwa kisa ambacho tutakieleza, Banu Quraidha na Banu Qainuqa na Banu Nadhir. Mtume alipoingia katika mji wa Madina ikawa hana budi aidha aipatie mgongo Al-Kaaba alekee wapi? Qudsi, ama alekee Al-Kaaba aipatie mgongo Al-Quds. Na kibla ambacho kwamba kilikuwa bado chiko chaendelea watu wakisali waelekee huko ni Al-Quds Sharif. Ilikuwa Bwana Mtume Muhammad haina budi lazima alekee Al-Quds Sharif, Al-Aqsa. Bimaana sala za Waislamu ilikuwa haziswihi, hazikamiliki mpaka waelekee Al-Aqsa. Kadhia ya Filastini isiwe mbali kwetu sisi Waislamu, tusighafilike nayo, tusisahau. Chache wa jambo ni kuiombea Mungu sehemu kama ile, na huku ukiumwa kwa yale ambayo yaendelea sehemu kama ile. Mtume Muhammad asema, man la yahtamma bi amri almuslimin falaysa minhum. Ikiwa wewe huna hamu na mambo ya Kiislamu na ya mambo ya Waislamu, basi wewe usijihesabu kwamba wewe ni katika Waislamu. Ikiwa utasema wale wana madhambi yao, wana nini wale Palestine, mbona wateswa namna ile, shauri zao na dhambi zao. Wewe hamu yako ni ile ardhi, ardhi mubarak. Mbona Yahudi afanye madhambi makubwa kama yale sehemu kama ile, kisha wewe uliobeba la ilaha illa Allah, hata usikereketwe, hata usiumwe, hata usipeleke maapizo kuwaapiza watu kama wale. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.